Waislamu wapo kwenye masharti yao, Waislamu wametulizana kwenye masharti yao. Almuslimuna inda ay mustaqirrun wa thabitun, Waislamu wamethubutu, wametulizana katika masharti yao bwana. Illa shartan ahalla haraman, isipokuwa sharti litalohalalisha haramu, au harama halalan, au litaharamisha halali. Sasa watu wengi pia sasa mahizbi wasomaga hizi hadithi alafu hawaizingatii mpaka mwisho wake. Almuslimuna inda shurutihim, malizia mpaka mwisho. Kana masharti ya kizushi, masharti ya kihizbi, kwa masharti kwamba wewe utafanya dawa hapa, usiwaseme watu, usiwataje watu kwa majina yao. Hakuna dawa hiyo, hakuna dawa hiyo, illa shartan ahalla haraman au harama halalan, rawahu ahlu sunna. Wa minha, miongoni mwa hizo asbabi sharia, wawezekana wewe ukarudisha biashara kwa sababu yake. Idha ghubina ghabnan yakhruju anil ada imma binajshin au talaqi aljalab au ghairihi. Idha ghubina ni mtu atakapopigwa au atakapovunwa. Ghabnan, kuvunwa ambako yakhruju anil ada, kunatoka katika ada ya kawaida, yani umepigwa sana. Wewe umenunua gari, ikatokea ujanja ujanja, mtu akazidisha bei au dalali amekuzungusha, ikaonekana ile gari huwa haiuzwi milioni 40, inauzwa milioni 15, au ile simu umeuziwa milioni 1, ile simu ni ile 500,000. Umepigwa kipigo ambacho kinavuka mpaka ada ya kawaida, labda ungepigwa hata 100,000, lakini umepigwa kipigo cha ziada chatoka katika ada. Na hii yatokea mara nyingi, hasa kupitia madalali. Sababu bwana mmoja aliuza kiwanja kule Dar es Salaam Mbezi Beach, kama madalali kiwanja kiuzwe, lakini sasa yani yeye mwenyewe hakujuta baada, akisema yule aliyeuza baadaye yeye ndo aliona mbona madalali wamekula hela nyingi, kiwanja kinauzwa milioni 150, jamaa wakakiuza milioni 300, wakiuza milioni 300, alafu wakaandikishana kwamba sababu pesa itapita kwa ile mwenye kiwanja, za kwetu hapo ni 150, alafu bado anataka ile pesa yao. Jamaa akakataa. Sasa utaratibu wa madalali sasa hivi ni mgumu kidogo, wanaweza kukufunga madalali. Sasa wamejiwekeza zaidi madalali, kwa hiyo kiserikali wanakufunga. Kwa hiyo sasa ikitokea wewe ndio umenunua, lakini umepigwa kipigo ambacho si cha kawaida, imma binajshin, ima kwa ziada, yani ima imetokea ziada pale, madalali wamefanya mambo yakaongezeka, bei ikaongezeka, baadaye kuonekana kwamba pale hapauzwi hivyo, umepigwa sana milioni 100, lakini wao wamekupiga zaidi, yani sababu neno umepigwa sana milioni 100, lakini sasa umepigwa zaidi ya zaidi. Idha ghubina ghabnan yakhruju anil ada, umepigwa kipigo ambacho kinatoka katika ada, umevunwa sawa sawa, ambao kutoka katika ada, imma kwa ziada au talaqi aljalab, au kwa mtu kumfuata au kwenda kukutana na waletaji wa bidhaa, kama tulivyosema jana, mtu amekwenda mahala huko, watu wanaleta mizigo na ngamia wao na magari, anaenda kununua mizigo huko njiani, wenyewe hawajafika sokoni, ukampiga jamaa, alipofika huku akakuta bei sio ile, umenipiga, umemuumiza. Kwa hivyo atakuwa ana khiari yule aliyenunua, ana khiari, au ghairihima, au kuvunwa kule ni kwa sababu nyingine ya hizi sababu mbili, sababu yoyote ile, au ghairihima, au sababu nyingine ile kupelekea mpaka ima wakati mwingine kutokujua, sababu wakati mwingine unaweza kuwa hujui biashara ile, baadaye unagundua kwamba umepigwa sawa sawa. Kwa hiyo una khiari pia hapo, waruhusiwa kuirudisha ile biashara. Hapana, mimi sitaki tena, lete pesa yangu, chukua mzigo wako, chukua simu yako, kwenda zako. Ni kitakuwa hivi.
Qala wa minha khiyaru tadlis, na miongoni mwa hizo asbabu sharia waruhusiwa kurudisha biashara labda khiyaru tadlis ni khiyari, sababu yake khiyari, unakhiarishwa kwa sababu ya tadlis, kwa sababu ya kufanyiwa tadlis. Kwa lugha ya haraka sema kwa sababu ya kufanyiwa uongo. Leo sema ghishi hivyo hivyo, lakini kwa sababu ya kufanyiwa uongo. Na tadlis maana yake ni idharu asila bimadhharin hasan. Tadlisi maana yake ni kuitengeneza ile bidhaa ikaonekana katika muonekano mzuri kwa ajili ya kuziba ile aibu au ile kasoro, ile ikhfa ile aibu. Kama nilivyosema jana kwamba mtu anaipiga rangi ile bajaji ikaoneshwa katika muonekano mzuri, liikhfa ile aib, kwa ajili ya kuficha kasoro, alafu mtu habainishi. Khiari sababu yake ulifichiwa uhalisia wa bidhaa, tadlis, ulifichiwa uhalisia wa bidhaa kwa sura yoyote ile. Bi ayudallisa albai'u, ya kwamba akaficha kasoro ya bidhaa yule muuzaji. Bi ayudallisa albai'u, akaificha kasoro ya bidhaa yule muuzaji, maana akaidhihirisha katika madhari nzuri, akaidhihirisha katika muonekano mzuri, ala almushtari, juu ya mnunuaji, ma yazidu bihi thaman, kwayo ataongeza thamani. Amefanya vile ili aongeze thamani ya kile kitu, auze milioni 5 sasa milioni 9, bado mpya kabisa hii, au gari ya milioni 4 ikapigwa rangi, yenyewe ni mbovu, kuna vitu vipo ndani vibovu kabisa, ukauziwa milioni 7, milioni 6. Katasliyati labani, kama vile kuyaacha maziwa, fi dhari, katika kile kiwele kile kenye kutunza maziwa, bahimatul an'am, cha wanyama wanaofugwa na watu. Katasriyati laban, kama vile kuyaacha maziwa, fi dhar'i, katika kile kiwele chake, min bahimatul an'am, katika wale wanyama wanaofugwa. Mtu akasema kwa sababu nataka kumuuza huyu mbuzi au ng'ombe au ngamia, akamwacha kama siku mbili bila kumkamua au tatu, alishwa, kija pale tunamwambia unaona, kwanza ana maziwa mengi huyu, ana maziwa mengi. So kisha mchukua, ukimkamua tu mara moja, mara unamlisha siku nzima hamna kitu, maziwa yake kawaida tu, lakini alimtengeneza vile ili apige bei ya juu, ili amuuze kwa bei ya juu. Ni mfano katasire kama vile, lakini kwenye magari siku hizi, kwenye simu, kwenye mabajaji na mapikipiki, ndio haya mambo hufanyika. Sasa ikitokea hivyo, unaruhusiwa kisheria wewe, ukishagundua unaruhusiwa kisheria kuvunja ile biashara kama umeamua, au uamue kupita hivyo hivyo, sawa, khairi, hamna shida jamaa, mche Allah bwana, basi ubaki hivyo hivyo.